Samaki na shekeli. Piga kelele, samaki na shekeli. Hey, sentensi kama hiyo, tangu lini samaki akawa na hela? Ila anaweza kuwa na hela akiagizwa na Yesu. Kunakuwa una upinzani wa kishetani kwenye maeneo ya pesa. Nataka niongoze maombi fulani. Naomba kama hizo meza zinaweza kutolewa vizuri, zitolewe hapo. Watu wawili washike meza, watu wawili washike meza na wainue, wala usiivute. Naondoa hii kwa sababu ya vurugu. Sisi hapa tumekubaliana, sisi sote tunahitaji pesa. Pesa inatakiwa kwenye kanisa hili, inatakiwa kwenye maisha yako. Mambo mengi yamelala kwenye maisha yako kwa sababu hauna hiyo pesa. Mambo mengi yamesimama kwa sababu hauna hiyo pesa. Usumbufu mwingi unaendelea kwenye maisha kwa sababu hauna hiyo pesa. Umeelewa? Kwanza nataka nidili na roho ya umaskini ambayo inawafuata watu nyuma nyuma, wasiwe na pesa za kutosha, wasiwe na access na pesa. Hebu sema kwa damu ya Yesu Kristo, nimesimama hapa kama mwana wa Mungu niliyokombolewa kwa damu ya thamani, na jina langu limeandikwa ama limechorwa katika vitanga vya Mungu. Ninao ujasiri jioni hii. Kwa ujasiri huo ninasimama kinyume leo na roho ya umaskini ambayo imekuwa ikileta upinzani kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, we roho wa umaskini, naongea na wewe, umeshindwa msalabani, wala hautaweza tena. Katika jina la Yesu, achia hali ya maisha yangu, achia hatima yangu, achia mipango yangu, achia juhudi zangu. Naongea na wewe roho ya umaskini, achia maisha yangu, achia hatima yangu. Nasema achia, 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 achia. Huwezi kunifanya muhitaji. Yesu Kristo alikamilisha kazi. Kwa jina la Yesu na kukataa, na kukataa. Wewe roho wa umaskini, acha hatima hii, acha maisha haya, acha juhudi hizi, acha mipango hii, acha malengo haya. Wacha we, wacha we, wacha we, wacha, acha maisha yangu, acha kibali changu, acha hatima yangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema, wewe unayeshindana na mimi, Ili nisipate pesa kwa namna iliyo rahisi, unashindana na mimi nisilipwe pesa yangu, isifike pesa yangu. Wewe unayeshindana na mimi na kutangazia wazi, hauwezi kuendelea tena kushindana na mtu kama mimi. Nimepakwa mafuta kwa jina la Yesu na nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Leo na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka! Acha uchumi wangu, acha juhudi zangu, acha mipango yangu, acha muda wangu. We ng'oka, we ng'oka, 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 ng'oka. Ofisini ng'oka, kwenye eneo langu la biashara ng'oka, kwenye genge langu ng'oka, kwenye banda langu ng'oka. We ng'oka we, we ng'oka we, kwenye duka langu ng'oka, we ng'oka we, we ng'oka. Aina yoyote ya uchawi iliyofanyika kwa makusudi ili kuniharibia mie kwenye eneo la pesa, nisipate wateja, nisipate safari, nisipate kibali kwa bosi ama kwa wafanyakazi wenzangu, ili nisipate pesa. Leo hii halitaendelea hilo jambo, halitafanikiwa hilo jambo, na likataa hilo jambo, na ukataa huo uchawi, na kataa hayo manuizo, na kataa hayo makusudi, na likataa hilo pepo. Wanaondoka wote, na waondoa wote, wanaondoka wote, na waondoa wote, wanaondoka wote, wanaondoka wote. Balaa la pesa, mikosi ya pesa, upinzani wa pesa, wanaondoka wote, wanaondoka wote, wanaondoka wote, wanaondoka wote kwa damu ya Yesu. Kupata pesa na kupoteza, kupata pesa kwa kuchelewa, kupata pesa iliyokatwa, kupata pesa iliyo nusu, hiyo roho chafu inayotenda hayo nashughulika nayo kwa damu ya Yesu. Leo inaondoka, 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 leo inaondoka. Hakuna atakayezuia pesa, hakuna atakayezuia mpango wa pesa, hakuna atakayezuia malengo ya pesa, hakuna atakayezuia fursa ya pesa. Leo wanaondoka. Nione kanisa mnawaondosha. Leo wanaondoka. Nione ukiwaondosha. Leo wanaondoka kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la, nione unaondosha. Na nakuhakikishia kadri unavyoondosha ndivyo wanavyoondoka, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale. Pambana mwana wa Mungu, waondoshe mwana wa Mungu. Wanaleta wafanyakazi wamechelewa, wanaleta wafanyakazi wamechoka, wanaleta wateja wakiwa wamechelewa, wanawaleta wateja wakiwa na haraka. Hayo yote unayakataa, hayo yote unakataa, hayo yote unakataa. Hey, karibusha raboki karabasi.
Kwa nini? Ndio maana ukipata pesa wanakuja wanaokudai, ama kabla hawajakupa wanakukata wanaokudai, ama kabla hawajakupa wanaorodhesha madeni yako, wanachukua wanayokudai, alafu wanakupa usiostahili, ama wanachelewesha. Ulikuwa upewa wewe, anapewa mwingine, wanasema wewe utasubiri. Nakataa hiyo hali katika kanisa hili, nakataa hiyo hali katika kanisa hili, nakataa hiyo hali katika kanisa hili, nakataa hiyo hali kwenye maisha yako, nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali. Hawana mamlaka ya kukata pesa ndio wakupe, hawana mamlaka ya kuchelewesha pesa wakupe kwa muda wanaotaka. Hao waliokalia pesa yako, hao wanaochelewesha pesa yako, hao wanaozungusha pesa yako, hao wanaozuia pesa yako, hao wanaopinga pesa yako, hao wanaozuia pesa yako, wataondoka hapa leo, wataondoka ibada hii sasa, wataondoka ibada hii leo, wataondoka ibada hii sasa. Bwana anataka watoto wake wawe huru. Wana ni mahuru, wana ni mahuru, wana ni mahuru, wana ni mahuru, wana ni mahuru. Wewe ni mwana wa Mungu, uko huru. Uwe huru kwenye kupata, uwe huru kwenye kutoa, uwe huru kwenye kutumia, uwe huru kwenye maendeleo. Wana ni mahuru katika damu ya Yesu. Na achilia neema kwa damu ya Yesu. Oh, hiyo miguu itakaswe, hiyo mikono itakaswe, huo mwili utakaswe, huo upinzani ung'oke, ung'oke na ung'oke. Hey, wana ni mahuru. Rabosa kaka, ehe, rabosa. Hiyo chuma ulete sijui, anatimia mwenyewe tu chuma ulete. Katika jina la Yesu. Nataka tuombe maombi haya tukiwa tumeinua mikono yetu juu kabla hatujafika hatua yenyewe ya operation. E Bwana, naomba unibariki kwa pesa nyingi katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba pesa, unibariki kwa pesa nyingi kwenye maisha yangu ambazo sijawahi kuona. E Bwana, unibariki pesa ziwe nyingi kuliko matumizi katika jina la Yesu. E Bwana, nakusihi yabariki maisha yangu na pesa nyingi, na pesa nyingi, na pesa nyingi, na pesa nyingi kuliko matumizi katika jina la Yesu. Napokea baraka ya pesa, napokea baraka ya pesa, napokea kibali cha pesa, napokea kibali cha pesa. Inua mikono yako, napokea kibali cha pesa kwenye maisha yangu haya. Pesa zote za nchi mbalimbali na zije kwenye mikono hii. Sema na zije, sema na zije, dola na zije, paundi na zije, rupia na zije, euro na zije, shilingi na zije. Sema na zije, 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 kwa jina la Yesu na zije, kwa jina la Yesu na zije, kwa jina la Yesu na zije. Namuona mwana wa Adamu Ninamuona Yesu Kristo analithibitisha neno lake kwenye maisha ya watu katika ibada hii. Yesu Kristo alikuwa anaongea na wewe, alikuwa anataka ufike hatua umuelewe, alafu aingilie kati mifumo yako ya uchumi. Umekuwa na wakati mgumu wa kiuchumi, umekuwa na mazingira magumu ya kiuchumi, umekuwa na historia mbaya ya kiuchumi. Haupati tena pesa kama ulivyokuwa unapata, haukusanyi tena pesa kama ulivyokuwa unakusanya, halafu matumizi ni makubwa kuliko unachokusanya. Ninamuona mwana wa Adamu Yesu Kristo. Ninamuona, msaidie yule mama. Ninamuona mwana wa Adamu Yesu Kristo. Namuona Kristo Yesu anahudumia watoto wake katika eneo hilo la pesa. Kupata na kupoteza, kupata na kupoteza, kupata na kupoteza, kupata na kuzurumiwa, kupata na kucheleweshwa, kupata na kucheleweshwa, kupata na kuzurumiwa, kupata na kupoteza. Hey, wewe unayepata na kupoteza, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu sasa kwenye mikono. Itakuja mikononi, itakuja kichwani na mwili mzima. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Operation samaki na shekeli, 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 samaki na pesa. Operation samaki na shekeli. Sasa ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka nifanye hilo jambo ambalo Mungu anataka kufanya kwa ajili ya pesa. Una hofu hata kodi ikiisha utalipa nini? Una hofu hata ada ikiisha utalipa nini? Una hofu, yani ni una hofu. Ukilala una hofu itakuwaje? Utakuwaje? Watakutolea vyombo nje. Itakuwaje kodi ya nyumba, kodi ya shule? Itakuwaje kodi ya flame? Itakuwaje kodi ya eneo? Itakuwaje kodi ya shamba? Nataka niwatangazie mkiwa mmeinua hiyo mikono kwa jina la Yesu Kristo. Yuko Mungu wetu juu mbinguni, anajishughulisha sana na mambo yetu, na yeye atadhihirika kwenye ibada hii, kwenye eneo hilo, kwenye uhitaji huo, kwenye mkwamo huo. Haya, sasa naanza. Ukiwa umeinua mikono, inakuja hiyo, inakuja hiyo. Roho Mtakatifu ananiambia release. Haya, take the blessing, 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 take the blessing in the mighty name of Jesus. I release blessing, receive blessing, take blessing, take blessing, take. Sasa saa ya baraka iliyoachiliwa inawachukua watu. Twende kazi. Roho Mtakatifu, twende kazi. Inachukua mbele, inachukua nyuma. Baraka inakuchukua mbele, inakuchukua nyuma, inachukua katikati, inachukua mbele, inachukua watu wa mbele, inachukua watu wa nyuma, inachukua watu wa mbele. Kuna mzimu umemshika mtu, hamna shida, huo mzimu utaona ngoma hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baraka inachukua walio katikati ya kundi, walio nyuma ya kanisa, walio mbele ya kanisa, walio katikati ya kanisa. Take the blessing. Take, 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 take the blessing in the mighty name of Jesus. Receive blessing. Hey! Sayo, chukua hiyo baraka, chukua hiyo baraka dada, chukua hiyo baraka mama. Hiyo pesa ni yako, hiyo ahadi ni yako, hiyo akaunti ni yako, hiyo ahadi ni yako, hiyo fungu hilo ni lako, hiyo shughuli ni yako. Haya, haya, cheki Roho Mtakatifu anapobariki, cheki Roho Mtakatifu anapobariki, cheki Roho Mtakatifu anapobariki, cheki Roho Mtakatifu anapobariki. Kuna wengine limebakia jambo moja, ni pesa ijawa ya uhakika. Unachukua hiyo pesa mikononi. Nisaidie yule dada nyuma kwa mtoto kule.
Kaka, kama unaweza kukimbia, kuna pesa inaachiliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye karibu kaka, mipango yako yote ya pesa inaponywa. Inaponywa, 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 mipango yote ya pesa inaponywa. Kwa damu ya Yesu, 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 ndio, ndio, kwa damu ya Yesu. Hey, hey, hey. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nataka pesa ije mikononi mwako. Nataka pesa ije nyumbani mwako. Nataka pesa ije ofisini kwako. Nataka pesa ije kwenye biashara yako. Nataka pesa ije kwenye mifuko yako. Nataka pesa ije kwenye mikoba yako. Nataka pesa ije kwenye biashara yako. Najua hamjanisikia. Sisemi naomba. Nasema nataka pesa ije mifukoni mwenu. Nataka pesa ije kwenye pochi zenu. Nataka pesa iwepo kwenye nyumba zenu. Nataka pesa iwepo kwenye mifuko yenu. Nataka pesa iwepo kwenye mikoba yenu. Nataka pesa iwepo kwenye frame zenu. Unaweza kunisaidia yule mama? Unaweza kunisaidia yule mama? Unaweza kunisaidia huyu mama? Unaweza kunisaidia huyu mama? Unaweza kunisaidia huyu mama? Ndio, nataka hiyo pesa ije. Na inakuja. Wanapinga inakuja. Wanaandamana inakuja. Hiyo inakuja. Hiyo inakuja. Hiyo inakuja. Nataka hiyo pesa ya ndoa ikamilishwe. Nataka hiyo mahali ikamilishwe. Naona mahali imechelewa. Naona wamepeleka tu barua. Naona wamepeleka tu bahasha. Nataka ndoa hiyo ilipiwe, uolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, ribosakaba. Nataka pesa ije, pesa na ije, pesa na ije, pesa na ije, pesa na ije. Ninamwomba Mungu pesa, ananipa pesa kwa kanisa. Nalitangazia kanisa litapokea pesa kwa sababu Bwana ni mwaminifu na ni wa haki. Oh, rikosakaba. Rakasakariba. Wale wanaozuia pesa wanang'oka, wale wanaopinga baraka wanang'oka. Roho Mtakatifu anasema kuna wengine mnapata pesa haizalishwi. Unapata pesa haizalishwi. Hata kama hiyo pesa inazaa, inazaa kwa kiwango hafifu kuliko makusudio. Aha. Hiyo mikono yako inachukuliwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo. Wewe ambaye hauzalishi pesa inavyotarajiwa ama inavyotakiwa, hauzalishi. Kuna ugumu kwenye kuzalisha pesa. Yaani pesa inayoingia sio inayozaa. Niko na mtu hapa. Niko na mtu hapa. Niko na mtu hapa. Niko na mtu hapa. Anaua upinzani, niko naye hapa. Niko naye hapa. Mashemasi mtanisaidia. Niko na watu hao. Niko na watu hao. Roho Mtakatifu atafanya huduma hiyo. Watu hao watafunguliwa. Unapata hasara badala ya faida. Unapata hasara badala ya faida. Ulichowekeza na ulichopata unaishia kuwapa wengine, wewe unabaki hauna madeni. Wakati uliweka nguvu na akili yako pale, haujaija kulipa kitu chochote. Niko na watu hapa. Niko na watu hapa. Niko na watu hapa mchana huu. Sijui ni mchana, sijui ni jioni, hata mimi mwenyewe sijaelewa. Lakini niko na watu hapa. Inua mkono wako na ongea na wewe. Niko na watu hapa. Niko na watu hapa. Yuko Mungu juu mbinguni. Tunaye Baba yetu juu mbinguni ambaye ni mwaminifu sana. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Sasa ni saa yake. Acha atuhudumie. Wale niliowataja, unawekeza hakuna faida, unarudisha tu hela uliyoweka, hakuna faida. We Bwana we. We Bwana we. We Bwana.
Wewe Bwana, unawaona watu hawa? Umeona mikono yao? Umeona maisha yao? Umeona struggle zao? Wako ambao maisha yao ni hand to mouth, yaani wao ni kula tu, hakuna kitu kingine anaweza kufanya, ana uhakika wa kula tu. Au nao nataka mikono yao iinuliwe. Huwezi kununua kitu kingine, ila una uhakika wa kula tu, ni hand to mouth. Na muruhusu sasa Roho Mtakatifu kwa hiyo operation. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mikono imeinuliwa. Wale ambao nimeeleza maelekezo yako wanahitaji msaada wako. Sasa Roho Mtakatifu utapita mtu kwa mtu, kichwa kwa kichwa, kiti kwa kiti. Ha, hii sio mchezo mwanangu. Mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, kichwa kwa kichwa. Roho Mtakatifu, nakupa nafasi sasa, sasa, sasa upite mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, kichwa kwa kichwa. Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Angalia mziki huo, twende kazi. Angalia mziki wa mbinguni, twende kazi. Angalia Roho Mtakatifu anapofanya kazi zake, twende kazi. Ni mtu kwa mtu, kichwa kwa kichwa, kiti kwa kiti. Operation hiyo, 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 ndio hadi kule nyuma, mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, kichwa kwa kichwa. Hey! Twende kazi Roho Mtakatifu, twende kazi Roho Mtakatifu, twende kazi Roho Mtakatifu, twende kazi Roho Mtakatifu. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea huduma hiyo ya Roho Mtakatifu kufunguliwa. Hey, kwa jina la Yesu Kristo, pokea huduma hiyo, pokea huduma hiyo, pokea huduma hiyo, pokea huduma hiyo, pokea huduma. Mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, kichwa kwa kichwa. Wale wote niliotaja hayo, operation ya Roho Mtakatifu inapita, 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 inapita. Hapa mbele hadi pale nyuma, hapa mbele hadi pale nyuma, hapa mbele hadi pale nyuma, hapa mbele hadi kule nyuma. Roho Mtakatifu anapita mtu kwa mtu, kiti kwa kiti. Cheki hiyo, cheki hiyo, cheki hiyo, cheki hiyo. Wana ni mahuru, wana ni mahuru, wana ni mahuru, wana ni mahuru. Kuna mtu anisaidie yule dada pale. Wana ni mahuru, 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 wana ni mahuru. Kwa damu ya Yesu Kristo wana ni mahuru. Kwa jina la Yesu Kristo wana ni mahuru. Wana ni mahuru, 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 wana ni mahuru. Unapokea hiyo, unapokea msaada huo, unapokea yale maisha yale ya kukosa hela kabisa ndani, yale maisha yanaondoka kabisa. Ndio, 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 hiyo mikono, ndio. Wana ni mahuru, wana wa Mungu ni huru, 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 katika jina la Yesu.